Bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka ile habari ya jana ambayo mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa amezungumzia kuhusiana na kuna baadhi ya marasi na madc wanaendeleza ubabe. Akawa amezungumza zaidi kuhusiana na namna ambavyo wanapaswa kuweza kutenda kazi zao kwa mujibu wa sheria, wasifanye ubabe ambao utaathiri taifa hili. Na akawa amezungumzia kuhusiana na mambo mengi mengi ambayo mimi na wewe mtazamaji wa Baharia TV pengine tungekuwa tunaipaswa kuweza kufahamu, lakini kuna walio wengi pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa mmoja kati ya mawakili wa kujitegemea, wakili Peter Madeleka, yeye aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, amesema wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao wanaendeleza ubabe wanatoka Chadema, Chauma na ACT Wazalendo. Kusema ukweli, viongozi hao hawafai na inabidi watumbuliwe. Hayo ni maneno ya Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba amesupport kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikizungumza siku ya jana. Sasa walio wengi wakawa wameendelea kutoa maoni yao na wakawa wamemjia juu sana Peter Madeleka. Mtu wa kwanza akasema hivi, mbona hao wababe na wale wenye tabia za kulawiti wanatoka vyama vya upinzani? Mwingine akasema wengine wanatokea Tadea. Mwingine akasema kwa hiyo wanajua na ubabe wao unajua si wanaondoa tu. Mtu mwingine anasema madhara ya kuongozwa na mwanamke. Mwingine anasema unashangaa nini wakati hata RC huwarawiti analawiti kutokea vyama vya upinzani. Mwingine anasema da jamani, mbona watu wema wapo CCM? Tatizo mnateua wengine tuliokuwa kama maadili vijijini tunaachwa kwa sababu hatuna network. Kila mkuu wa wilaya lazima ana ndugu waziri au ni mke wa waziri. Mwingine anasema wenye D mbili ndio wanaoelewa haya mambo. Mwingine anasema umewachagua mwenyewe Samia, sasa unaogopa, usitafute huruma kwa Watanzania, ujibishe viongozi wako kwa uongozi na utumishi mwema. Mwingine anasema hata rais umefanya ubabe kuuza rasilimali za Tanganyika na kunyima kupata katiba mpya kama tax ya Watanzania kwenye sheria. Mtu mwingine anasema mimi nachoona hapo ni rais kuwatumbua wakuu wa mikoa wote. Mwingine anasema wivu ni mbaya sana, never hauwezi ukafanikiwa kwa kupitia wivu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza wakili Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na taarifa ambazo zinaendelea hapa katikati. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa hiyo twendeni kwa mipaka yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.